Hii ni Mtoro TV.
Kwa sababu ukisoma katika Suratul Luqman aya ya mwisho kabisa, Mwenyezi Mungu anasema hakuna nafsi inayojua wapi itafia. Katika Suratul Luqman aya ya mwisho Allah anasema hakuna mtu anayejua nafsi yake wapi itafia au itazikwa. Nani anajua hapa atakufa siku gani? Nani anajua hapa nafsi yake akifa atazikwa wapi? Umewezaje kujua kwamba hiyo ndoa ikifungwa mwezi huo itakufa? Umejuaje? Hizi ni ishara za kututia mashaka ndani yake ushirikina. Haya ndiyo madhara tunayoyapata leo ummati Muhammad. Kama ukiitazama leo shiriki sio imeenea, imeota mizizi. Leo mtu hata akitaka kufungua duka lazima aende kwa mganga ampigie ramli. Kuna watu hapa akija mganga mpya Kahama lazima yeye aambiwe, ndio mwenyekiti. Salamu alaykum, ukhti, una habari? Amekuja na kuambia mtaallam. Tena anaweka na aini pale, mtaallam. Mtaallam.
Mtaalam
Yani amekuja mtaallam.
na ile lamu na tashdidi.
Tena lamu inawekewa shadda, mtaallam. Alafu akishasema hivyo anaanza kumsifia huyo mtaalamu, huyo ni kun fayakun. Yani huyo mtaalamu anampa sifa ya Allah. Allah anasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kwamba Mungu akiliamrisha jambo lake uliambia kuwa linakuwa. Wewe unachukua hiyo sifa unamwambia mtaalamu na yeye anaamrisha kuwa inakuwa. Angalia ni kiwango gani cha ushirikina umefikia. Na mshirikina yoyote akili zake lazima zipungue. Unakuta hana akili nzuri. Msikitini unaweza ukakuta anafanya fujo sana, hatulii. Kwa sababu msikitini ni mbele ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema wa inna masajida lillah. Misikiti yote ni nyumba ya nani? Anasema fi buyuti athna Allah an turfa wa yuzkara fiha ismuhu rijalun la tulihihim tijaratu wala bai'an dhikrillah wa iqami salati wa ita'i zakat yakhafuna yawman tataqallabu fihi qulubu wal absar. Misikiti ni nyumba yake Allah. Fi buyuti athna Allah an turfa, basi itukuzeni misikiti kwa sababu ni nyumba ya nani? Wa yuzkara fiha ismuhu, na litajwe ndani yake jina lake. Maana ukiwa ndani ya msikiti uko katika nyumba ya nani? Lakini kuna mtu akiwa msikitini hana utulivu, hasa wanawake. Mama Juma, una hizo habari? Nakwambia. Hey. Lakini huyu mwanamke huyu ambaye anafanya fujo msikitini, mkute amekaa kwa mganga wa kienyeji. Anapigiwa sasa ramli. Wewe umerogwa. Tawile baba, tawile hivyo hivyo. Mkute anapigiwa ramli, alivyotulia ule utulivu wake msikitini atulii kama alivyotulia mbele ya mganga. Lakini mganga mwenyewe anayemtibu kwanza ni jini ndio liko kichwani linasema. Karibuni wazee, karibuni. Njoni taratibu, msimuumize kijana. Njoni taratibu. Mwendawazimu mkubwa, piga kofi shenzi huyu. Hapa kuna watu wamefanyiwa mambo hayo. Na kuna mtu ukimwambia njoo hapa nikutibu, nitakusomea dua na nitakupa dawa ya kisuna uende kutumia. Ukimsomea kulu Allahu mbili unasikia she. Yani kulu Allahu hizi hizi mbili kweli zitanitibu she. Unamwambia basi chukua dawa, unamwambia hii dawa she jamani. Yeye anataka mpaka umchanje chale, ukimchanja chale umpake na dawa, na dawa yenyewe anataka imuwashe. Ikimuwasha msikia hii imetoka Tabora hii. Sasa waganga wengine wajanja wanachanganya pilipili. Akichanganya pilipili na chumvi ikikuwasha, tawile baba, tawile baba. Ndio maana nimekwambia ukiwa mshirikina kuna akili zinafanya nini? Haujawahi kuona mtu amelala paka tu kawaida ikipita juu ya batu sikia nimekuona. Nimekuona na bado tutaonyeshana. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an wazi kabisa. Ni aya moja ambayo inasomwa sana, wanunazil min alqur'ani ma huwa shifaa wa rahmatu lilmu'minin. Nimeiteremsha hii Qur'an, ndani yake ina ponyo. Ukisikia shifa sio ponyo unaipata kwa uganga. Hapa imetumika ila haqqun amru bil amru akhir fi sifati almushtarakati bainaha. Katika somo la nahwu linaloitwa uslubu limadhi wa dhammi, wanasema laqad yufafu almakhsus idha kana almafhum min alkalam.
Huondolewa pointi ya mlengwa ikiwa hoja inajulikana. Wanunazil min alquran ma huwa shifau, tumeishusha hii Qur'ani. Jambo la kwanza kabisa ili watu wamwabudu Allah ni shifa, kisha rahma. Yaangalia maneno mawili, limeanza neno shifa kisha limekuja neno rahma. Shifa maana yake ni nini? Ni ponyo. Rahma maana yake ni nini? Mwongozo. Mwongozo ndio kusali, mwongozo ndio kufunga, mwongozo ndio kwenda haji, mwongozo ndio kutoa zaka, mwongozo ndio kutoa shahada. Lakini angalia iliposemwa Allah, Mwenyezi Mungu ameanza na neno gani katika aya hii? Wanunazil min alqur'ani, nimeishusha Qur'an, ma huwa shifa. Jambo la kwanza ambalo Mungu ameanza nalo ni shifa. Kwa nini hakuanza na mwongozo ambao ndio sala? Kwa nini hakuanza na mwongozo ambao ndio kufunga? Kwa nini hakuanza na mwongozo ambao ndio kwenda hija? Kaanza na neno shifa. Kwa nini ameanza na neno shifa? Kwa sababu wanasema watu wa balagha na mufassirina wa Qur'an wanasema wa fi taqdimi wa ta'khir tujadu fihi aghradhul balaghiyya, ambayo ni ihtimamu sha'nul muqaddam. Unapoona katika aya moja kuna maneno mawili, moja limetangulizwa lingine limecheleweshwa, jua hili lililotangulizwa lina manufaa makubwa katika hiyo aya kuliko lililocheleweshwa. Ukiwa na afya, ukiwa una afya utafunga. Si tuko mwezi wa Ramadhani, ukiwa unaumwa utafunga. Allah anasemaje? Kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'alakum ayaman faman kana minkum maridan au ala safari fa'iddatu min ayamin ukhra. Kama kuna mtu mmoja wenu atakuwa na safari ndefu au akiwa kwenye mtihani wa maradhi, basi na ale atafunga siku inayofuata. Hii ni ibada, lakini unaambiwa kwa sababu una maradhi kula, utafunga siku inayofuata. Sijui mnanielewa? Kwa maana hiyo, afya ndiyo neema katika neema ambazo Mungu amempa mwanadamu. Mwanadamu amepewa afya kwa sababu ili usali unatakiwa na afya nzuri, ufunge unatakiwa. Hata watu wakienda hija wanapimwa afya zao. Hakuna utakachokifanya ambacho hakihitaji afya, na ndio maana ukikosa afya hali yako inakuwa mbaya. Angalia katika mlango wa sheria wa usul fiqhi unaoitwa adillatul kuliya. Haya ni mambo ya kiilmu. Katika mlango huu kuna maneno yanaitwa ar-rukhsatu wal azima. Neno al-azima lughatan, kwa maana ya lugha wanasema ni al-qasidul muakkad, ni kusudio lililotiliwa mkazo, ni kusudio lililotiliwa mkazo. Yani kile chochote unachoona kimetiliwa mkazo kwa maana ya lugha kinaitwa al-azima. Na hata Kiswahili kuna maneno yanatumika kwamba mimi nimeazimia, si ndio? Nimeazimia kufanya hili jambo, manake katilia nini mkazo. Kwa neno al-azima ni al-qasidul muakkad, ni kusudio lililotiliwa mkazo kwa maana ya sheria. Wa istilahi, na kwa maana ya makubaliano ya neno ya wana wachuoni wa sheria au usulul fiqh juu ya neno ile al-azima, wanasema al-hukmu thabitu bidalili shar'i khali min muaridin rajihi kataharami zina fil manhayat wa ujubi sala fil ma'murat. Wanasema ni hukumu iliyothibiti kwa dalili ya kisheria, hali ya kuwa ikiwa imeepukana kutokuingiliwa na kizuizi chenye nguvu kama vile kuzini kwa yaliyokatazwa na sala kwa yaliyoamrishwa. Kwa hoja hii mambo mawili katika Uislamu hayana dharura. Mambo mangapi? Mnanisikia jamani? Mambo mangapi? Hii ninayotoa sasa ni ilmu ya sheria, hii ni fiqh, naomba mnisikilize vizuri. Kwa hoja hii mambo mawili hayana dharura. Jambo la kwanza, zinaa. Katika sheria za Kiislamu zinaa haina dharura. Si mmenielewa? Yaani eti hujaoa au hujaolewa sasa unaumwa, inaonekana sasa huku mambo ni yamekataa kabisa, lazima upate mwenzio ndio utapona. Na hamna ndoa, huruhusiwi kufanya hilo jambo. Si umeelewa? Haina dharura zinaa katika sheria za Uislamu. Usije ukasema, maana kuna watu wanasema tafanyaje mimi mume wangu amekufa na mimi damu inachemka na kula na wanaume hawanioi, sasa nitakaa tu, nimejichukulia mwenzangu hivyo hivyo, Allah atanisamehe. Unajidanganya. Zina haina dharura katika sheria za Kiislamu. Bora ufe, bora ufanye nini? Yaani kama ugonjwa utahitaji upate mwanaume na hauna ndoa ndio upone. Hamna si atasema jamani, kwa sababu huyu mtu anakufa basi apigwe kidogo. Ni darasa. Wewe kama unaona aibu darasa, darasa inaga aibu. Hata wakati wa Mtume Muhammad alikwenda siku moja mwanamke wa Kiansar. Wanawake wa Kiansari ni wanawake wa Madina. Hawa hawakuishi Maka, ndio wanaitwa wanawake wa Kiansar. Unajua katika makundi wakati Mtume kwa Madina kulikuwa makundi mangapi? Kulikuwa Muhajirin na Ansar. Na ndani ya Ansar kulikuwa makundi mangapi? Al-Aus wal Khazraji. Katika hawa Aus na Khazraji ndio wanapatikana wanawake wa Kiansar. Kwanza walikuwa hawana haya katika dini yao. Wewe una aibu. Tena wewe una aibu sana. Kuna maswali huwezi kumuuliza ustadhi. Ukienda kumuuliza swali ustadhi la aibu, unaanza ustadhi. Nikanasema asalamu alaykum. Ustadhi. Kusema unashindwa. Lakini angalia huyu mwanamke wa Kiansari alienda kwa Mtume Muhammad. Akamuuliza swali hili, uone wewe unaweza kuja kuniuliza au kumuuliza Sule swali hili. Akamwambia Rasulullah, ana mra'atun khaidha kaifa atataharu biha? Ewe mjumbe wa Mungu, mimi ni mwanamke ambaye niko hedhi muda huu. Hivi ninavyoongea na wewe nipo hedhi. Anamuuliza Mtume, hivi Mtume ninavyoongea na wewe nipo hedhi, kaifa atataharu biha, nitajitoharisha vipi? Wanawake wetu mnaweza, shehe kabisa alishiba ukaja kabisa, labda mimi mnaniweza kwa sababu si mnanioga kama comedy. Mimi mtu anaweza kaja Mkongo, naam, wengine wananisimamisha Mkongo, subiri. Lakini hivyo anavyofanya hawezi kufanya kwa Mungi wala kwa Dr. Sule. Nasema uongo. Mimi nimejichagulia kaeneo kangu, watu wasiniogopi. Unaweza kuja kule Mkongo, hivi mme kama kuna mmoja jana kaniuliza Mkongo, mme kama amekukimbia chumbani, si unajitafutia bwana mwingine? Anambia koma we, hayo mambo usinieleze mimi. Yaani ametafuta mwanamke mwingine ndio utafute mwanaume na wewe. Wewe ulishaona mwanamke gani na ameolewa na wanaume wawili? Sheria mwanaume ndio anaoa wanawake wangapi? Mwanamke anaolewa na mwanaume huyo. Wewe utakuwa unaichekesha dunia. Hata wazungu wameliheshimu hili. Ulishaona mwanamke wa kizungu gani na wanaume wawili? Kwa hiyo zinaa haina dharura katika mambo yenye dharura. Jambo la pili ambalo halina dharura ni sala. Mwanamke anaweza akasema ana dharura, hiyo sio dharura. Hayo ni maumbile. Unajua maana ya dharura? Dharura ni lile jambo linatokea ghafla. Linatokea ghafla ndio linaitwa nini? Mwanamke yeyote akizaliwa akivunja ungo lazima aende katika siku zake. Na ndio maana kama ingekuwa sio dharura, yani kama ingekuwa ni dharura ya kisheria, mngetakiwa kuwa mnalipa. Mwanamke akiwa hedhi si asali, si ndio? Si hausali? Ukimaliza hedhi umeambiwa ulipe zile siku ambazo hukusali, vipindi 15 umeambiwa? Haujaambiwa? Kwa sababu hiyo ni dharura ya kimaumbile, sio dharura ya kisheria. Sijui mnanielewa? Kwa sala dharura ya sala, sala ukisahau, ukikumbuka nenda kasali. Ukipitiwa na usingizi, ukishtuka nenda kasali. Hata kama umepitiwa na usingizi ile asubuhi, umeshtuka saa 5, simama tawadha, sali salati alfajiri nasihi. Kwa sababu umepitiwa na nini? Mtu amesamehewa sala akiwa katika sakaratul mauti. Akili zimekuruka. Ukiwa katika sakaratul mauti hauna akili za duniani, akili zishakuruka, hauwezi kukumbuka kusali. Lakini nje ya hapo lazima ufanye nini? Mambo haya yamethibiti kwa dalili ya kisheria juu ya neno al-azima. Lakini kuna neno tumesema linaitwa rukhsatun lughatan. Neno rukhsatun kwa maana ya lugha ya Kiarabu wanasema alinu wasuhula, yuqalu shay'un rakhisun. Alinu wasuhula ni wepesi na urahisi. Yuqalu, kwa mtu kusema shay'un rakhisun, kitu hichi ni chepesi. Mambo haya yamethibiti kinyume na dalili ya kisheria iliposemwa ma thabata ala khilafin dalili shar'i limuaridhin rajihi katayamam limaradhihi ma wujudu almaa wa akla almaitati inda iftirari. Mambo haya yamethibiti kinyume na sheria kivipi? Ma thabata ala khilafin dalili shar'i, neno rukhsatun ni jambo ambalo limekuja kuthibiti kinyume na dalili ya kisheria kwa kuingiliwa na kizuizi chenye nguvu. Katayamamu limaradhihi ma wujudu almaa, kama vile mtu kutayamamu, kama vile mtu mwenye maradhi kutayamamu kwa ajili ya maradhi yake pamoja na uwepo wa maji. Umeamka asubuhi una homa kali, Inaonyesha kabisa kwamba ukitawadha homa itafanya nini? Itazidi. Wewe una dharura, una nini? Kwa kuwa sala ni lazima usali, kwa hiyo wewe utaruhusiwa kutayamamu pamoja na uwepo wa nini? Pamoja na uwepo wa nini? Lakini utaruhusiwa kufanya nini? Kwa sababu ukichukua maji hali itazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo utaruhusiwa kutayamamu. Ukitayamamu maana yake kizuizi chenye nguvu kwako wewe ni nini? Ni maradhi. Hiyo ni dharura. Wa akla almaitati inda iftirari, au kwa mtu kula nyamafu wakati wa kusongeka. Wewe uko porini, wanawake au mwanaume uko porini au sehemu nyingine ambayo hakuna watu, hakuna mji, imekutokea. Kwa mfano sisi hapa, mimi wakati nafanya kazi za maboti Kongo, tuliwahi kutekwa na wale Wanyamrenge wa Pako. Tulitekwa sehemu moja inaitwa, kuna kiwanda cha simenti kama unaenda Kalemi, Kabimba. Tukatekwa pale, wafanyakazi wote na abiria wote, tukaambiwa tubebe mizigo ya bunduki tuipandishe huko kwenye kambi yao. Unatembea kwa mguu siku 18. Maeneo yale niliyopita niliyaona, ukiwa na njaa hauwezi kupata chakula. Sasa ikitokewa na hali kama hii, hakuna namna ya kula, lakini bahati mbaya katika kutembea umeona nyamafu, na usipokula maana yake utafanya nini? Utakufa. Ishakuwa siku 7, 8 mpaka 9, hali ni mbaya. Umeruhusiwa kula nyamafu. Jambo hili limethibiti kinyume na dalili ya kisheria. Dalili ya kisheria inatuambia mmeharamishiwa kula nyamafu. Nilikuwa najaribu kuelezea kwamba hakuna dharura ya mtu kwenda kwa mganga wa kienyeji kufanya shirki eti tu kwa maana mtu mwingine anakuambia mimi nina maradhi. Sasa lazima ni wengine mnaenda kwenye sehemu zisizofaa. Hauruhusiwi Muislamu kwenda kupigiwa ramli. Mtume anasema man ata arafan au kahinan wasalahu an shay'an wasaddaqahu bima qala faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yoyote mwenye kwenda kwa mganga mshirikina au kohani mshirikina kisha akaamini kile alichoambiwa akasema tawile, huyu amekufuru maneno yote ya Mtume Muhammad. Na anayekufuru anakuwa nani? Kuna kitu katika sheria ya usulul fiqh wanaita mafuhumu mukhalafa au almafuhumu mukhalafa, kukifahamu kitu kinyume. Kafiri kinyume chake ni mtu asiyokuwa nani, si ndio? Anayekufuru anaitwa nani? Kafiri. Maanake kama umekufuru kwa hoja ya kupigiwa ramli, wewe unaitwa kafiri, na Allah amekataza katika surat Maida, katika surat Maida kama sikose, innamal khamru si ndio Maida, Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijis min amal shaitan fajtanibuhu. Ameanza innamal khamru, hakika ya pombe, kuabudu masanamu, kupiga ramli, na kucheza kamari. Madhambi mangapi haya? Yote haya tunaita ithmu kabir, ni madhambi makubwa. Humu kuna watu madhambi haya yote wanayafanya, alafu unasema unaumwa, huponi. Utapona vipi wakati unafanya madhambi manne makubwa? Yote yamewekwa katika aya hiyo. Anasema innamal khamru, hakika ya pombe. Unajua pombe ni dhambi kubwa, watu hawajui tu. Na uzuri wa pombe, Ukristo hauruhusi watu kulewa, Uislamu hauruhusi watu kulewa. Anyoshe mkono Mkristo anasema Ukristo unaruhusu mtu kunywa pombe, anyoshe mkono. Mtu mwingine anakuambia eti Biblia inasema kunywa kidogo lakini usilewe. Uongo. Pombe ni haramu, na pombe vijana mnaing'ang'ania bure. Hakuna kitu kinaleta umaskini kama pombe, kwa sababu Mtume amesema pombe ni umul maasi, pombe ndiyo mama wa maasi. Ukinywa pombe utataka mwanamke, ukinywa pombe utatukana, ukinywa pombe ukiwa mlevu utafanya kila jambo. Na ndio maana dhambi kubwa iliyokuwa inafanyika pale Maka wakati Mtume anaingia anazaliwa, alikuta pombe, watu walikuwa wanakunywa pombe sana. Mungu akaona nikiwakataza hawa watu kunywa pombe haraka haraka hawa watakuwa waingii katika Uislamu. Akawaambia wala taqrabu salati wa antum sukara, msikurubie sala hali ya kuwa mmelewa, lakini kama kulewa leweni, ila kwenye sala tu muwe na akili timamu. Wakawa wameruhusiwa kunywa. Kwa hiyo wakawa wanasali, wakimaliza kusali wanaenda kwenye pombe. Wakaona vipindi vya sala viko karibu, sasa wakaweka mpango wao, tuwe tukimaliza kusali ishai ndio tunakunywa, kwa sababu ishai na subuhi ni mbali. Wakasema sawa. Ikawa wakimaliza isha Wanashika vitu wanapiga. Sasa pombe zinatofautiana. Kuna pombe ukiinywa leo inaisha baada ya siku 7. Kule Zambia kule nilikoenda mwaka ule 2014, kuna pombe ukinywa unafungwa mipira miguuni, wageni lazima wachomoke, hata kutembea uwezi. Sasa imamu mmoja na yeye akaingia kwenye fitna, akanywa pombe akijua asubuhi itafanya nini, itatoka, mpaka anaenda kuwasalisha watu salati alfajiri, vitu vipo kichwani. Siku ilikuwa kali, anapiga Allahu akbar, vitu viko wapi? Salati alfajiri akawapiga watu rakaa ngapi? 4 badala ya 2. Ngapi? 4. Alipowapiga 4 akatoa salamu, akawauliza waswalihina, niwaongeze zingine? Yani kawapiga 4 badala ya 2, alafu anasema niwaongeze. Ibn Mas'udi alikuwemo, Abdullah ibn Mas'udi alikuwemo, akasema la zada Allahu min amthalik, Mungu asituongezi watu mfano wako, wewe una haya, umetusalisha 4 badala ya 2, alafu tuongeze zingine ziwe ngapi? Akatoka akaenda kwa Saidina Umar, akamtafuta Mtume akamkosa, akaenda kwa Saidina Umar akamhadithia. Saidina Umar ndo akanyanyua mikono kwa Allah akasema, Allahumma anzilu alaina fil khamri bayanan shafia, Mwenyezi Mungu tushushie aya za waziwazi za kuja kuharamisha pombe. Ndio ikashuka hii Suratu Maida. Maana yake ile imefutwa, haina hukumu ile aya ambayo ilikuwa inawaruhusu watu kunywa nini? Pombe. Ikaletwa inamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijis min amal shaitan fajtanibuhu. Dhambi nne zimewekwa pamoja: pombe, kuabudu masanamu, kupiga ramli, sawa, na kamari. Unamkuta mtu ni mlevi, huyo huyo anacheza kamari, huyo huyo ni bingwa kupiga ramli, huyo huyo anaabudu masanamu, alafu analalamika Mungu anikumbuki, Mungu anipi riziki. Ni dhambi kubwa, jitengeni nazo.
Hii ni Mtoro TV.